Ni kusema tu pole kwa familia ya Mwalimu Andanje. Wakati nilisikia kifo yake nilihuzunika kwa sababu yeye alikuwa mwalimu, na vile mnajua mimi pia ni mwalimu. Wakati ya mambo ya michezo ya kuigiza, mimi hukuwa na walimu wa shule, na hapo ndo nilimjua Mwalimu Andanje, na yeye alikuwa very humble person, na vile alipotea akaaga, nikasema kwamba Mwenyezi Mungu amechukua mtu mzuri sana. Ningependa kusema pole sana kwa familia, kwa wajane na watoto kwa kupoteza mzee. Jambo la pili, vile vile pia ningependa kuunga viongozi wa nchi hii ambao wanasisitiza kwamba maneno ya afya ni jambo muhimu sana. Afya ni lazima tushughulikie watu wetu maneno ya afya. Na jana nilisikia Rais wa Jamhuri ya Kenya akisisitiza akisema kwamba matibabu inafaa ikuwe bure katika dispensary. Lakini ningependa kuambia rais kwamba hata kama matibabu ni bure, watu wanafika kwa hospitali na hakuna dawa. Hakuna dawa. Sasa wewe unaweza sema matibabu ni bure, lakini kwa dispensary hapo watu wanaenda hakuna dawa. Matibabu ni dawa. Na mimi ningependa kuomba kwamba the national government ambayo inaongozwa na Rais William Ruto iwachilie pesa za county haraka haraka, ifike katika county governments, ndio madawa zifike katika hospitali. Mheshimiwa William Ruto, it cannot just be a presidential pronouncement kwamba wewe umekaa Nairobi unasema watu watibiwe bure na hakuna madawa hapa chini. Mimi ningependa kuomba gavana wa kaunti ya Kakamega, pia wewe ukipata hiyo pesa, you must prioritize medication katika hospitali zetu. Hospitali ya Malava sasa hivi ukienda hiyo hospitali hakuna kitu kwa hiyo hospitali. Ukienda kwa hiyo hospitali, ningependa kuomba muweke madawa, muweke madaktari wa kutosha. Ukiangalia sasa hivi maneno ya SHA, wanasema kwamba pesa za SHA zinatumwa kwa hospitali, lakini ukiona hospitali za Kakamega zinafungwa. Ukiona St Mary's Hospital imefungwa kwa sababu SHA haijalipa pesa na deni ya St Mary's Hospital. Lakini ile kitu inanishangaza hapo St Mary's Hospital, hospitali imefungwa lakini mochari inafanya kazi. Hawa watu wana mpango gani na sisi ba? Mimi ningependa kuchallenge viongozi hawa ambao wanakaa na rais, kabla mseme jambo lolote, make sure that our hospitals are operational. Hauwezi kuja kutuambia unataka kitu ingine na sisi tunakufa. Mimi ningependa kuomba tafadhali tuhakikishe matibabu inafanya kazi. Jambo la pili, vile vile mimi naunga mkono viongozi wa kitaifa ambao wanasema ni lazima tupigane na ufisadi, because wale watu wanakula pesa ya wananchi ndio wanafanya barabara zetu haziundwi. Wale watu wanakula pesa za wananchi ndio wanafanya hata madawa hazifiki kwa hospitali. Mimi naunga mkono President juzi alisema kwamba kuna watu corrupt katika bunge, kwamba kuna watu walikuwa wanataka kuhongwa, walihongwa milioni 10, na akasema atataja hao watu. Mimi ningependa kuuliza rais, kama wewe ni rais na unachukua miezi 3 kutaja mtu mmoja, unataka huyu ofisa wa traffic achukue miezi ngapi kutaja mtu wa corruption? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mimi nauliza Ruto, wewe kwa sababu ulisema wewe you are a consumer of raw intelligence, wewe utuambie, tayari ushajua huyo mbunge, Tayari ushajua ni nani alikuwa anapeana pesa. Ningependa kuomba President Ruto, if you are serious about fighting corruption, tafadhali taja hao wabunge. Na Mheshimiwa Wetangula uko hapa, wewe ndio mkubwa wa bunge. Wanasema corruption iko mingi kwa bunge yako wewe. Wewe, na nakuambia kama uko hapa. You must be accountable, Wetangula. You are the head of the legislative arm. You are third in command. Hatuwezi kuwa tunaongelea wewe Savula, acha mambo ya time bana. Mimi naongea mambo ya maana bana. Wewe relax bana.
Fede Dalo na Fula Dorin wa GNZ. Simba ni moja, sema Simba ni moja. Haya, wacha nisalimie mama mjane.